Umauti wake akiwa hana chochote mbele ya Mola wake. Kwa hiyo nitakuwa nikiimba hapa, lakini nitaomba mnisaidie katika kuitikia nitakaposema nafsi ulonifanyia nitamjibu Mola nini. Nyie mnaitikia mtamjibu Mola nini? Nafsi ulonifanyia, nafsi ulonifanyia, nikapewa zana bora zikawekwa kwenye mwili, mimi ni kiumbe bora, nikapewa na dalili ili nione ishara, nikapewa na akili. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Nikapewa na ubongo ubebao maarifa, ni kiumbe wa kiwango, sitopotea nikifa. Nimekuja kimpango, nikashike ukhalifa. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Nikabebeshwa elimu ya vyeti na digiri, nikawa mtu muhimu katika dunia fikie jamii. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Wezangu wakaniita tuunganishe vipaji, nikaja bila kusita tutengeneze sineji. Sikuwa na pesa hata magari wala bajaji. Nafsi ulonifanyia Mola nini? Hapakuwa mitazamo na jaribu kumbukia, tulifanya visimamo na Mola kumlilia, tukaziba na midomo kwa fikira na hisia. Nafsi ulonifanyia kumbe mie sikujua neema kunifikia, nitaibadili nia bila mwenyewe kujua. Ubize nitajitia kuitafuta dunia. Nafsi ulonifanyia nini? Sasa nazitia gia na nyumba inazulia, sitaki vya Tanzania, nataka vya Italia. Na kundi niloamia tumeungana kwa ria. Nafsi ulonifanyia ibu Mola nini? Magari na yabadili, Toyota, Benzi na Kia, sizivai kanda mbili wala sitaki bamia. Nafuja rasilimali sio nini za jalia. Nafsi ulonifanyia ibu Mola nini? Limehama hitajio rohoni kwenda mwilini, sikisiki kilio cha jamii mitaani, siukumbuki ujio wa maisha duniani. Nafsi ulonifanyia Mola nini? Uzee wanikabili, angali ninabembea, naona kifo kimbali, kwa kuwa ninapumua. Sioni yangu hali, nguvu zinavyopungua. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Na siku ya kufa kwangu nani atanililia? Ni wenye pesa wezangu na ndugu wa familia. Kishindo cha kifo changu jamii hitosikia. Nafsi ulonifanyia Ibu Mola nini? Madeni yangu ya pesa watalipa familia, nilikuwa nina hisa watavuna masalia, na deni la kazi sasa nani atanilipia? Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Madeni yangu ya pesa watalipa familia, nilikuwa nina hisa watavuna masalia, na deni la kazi sasa nani atanilipia? Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Buriani, buriani, buriani nafsi yangu, naondoka duniani narudi kwa Mola wangu. Ni msifa nafsi ulonifanyia ibu Mola nini? Buriani, buriani, buriani nafsi yangu, naondoka duniani narudi kwa Mola wangu. Mlobaki pumbaoni msifate nyayo zangu, nafsi ulonifanyia ibu Mola nini? Wazima lakini wafu, nyuzuru zisomashiko, tutaposimama safu kwenye mahakama yako, hakika tunayo hofu, tuswamehe waja wako. Nafsi ulonifanyia ibu Mola nini? Twakuita ya Raufu, sisi viumbe wako, tumejaa mapungufu, tumeacha kazi yako, umetupa masurufu, tumeasi njia yako. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini? Twakuomba ya Raufu, sisi ni viumbe wako, tumejaa mapungufu, tumechenga kazi yako, umetufu, tumeasi njia yako. Nafsi ulonifanyia tamjibu Mola nini?
Bismillahirrahmanirrahim. Muslim Propelling Family Foundation MPF. Risala ya wanafunzi wa masomo ya sayansi ya malezi ya nafsi katika ufunguzi rasmi wa darasa la maadili na malezi Zanzibar tarehe 16 Disemba 2023 miladia, sawa sawa na mwezi pili Jumada Thani 1445 Hijiria. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Mheshimiwa Katibu Mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume. Viongozi wote wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar mliopo, Kiongozi mkuu wa MPF Ndugu Omar Msuya almaarufu Kaka wa Sapoti, wenyeji wetu, walezi na wasimamizi wa Madrasa Hira, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi za kidini na za kijamii mliohudhuria, ndugu wageni waalikwa, ndugu wana MPF, ndugu waumini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sasa tunaita haya kuwa ni sayansi ya malezi ya nafsi. Mafunzo haya ni kanuni za kisayansi na kisaikolojia zinazotumika kujenga uwezo wa utendaji ambao unamsaidia mja kudumisha mabadiliko yake kitabia kadri alivyojiwekea malengo na matarajio yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama viongozi na walimu wa masomo haya tulipata mafunzo haya kupitia kwa mwalimu wetu ndugu Omar Msuya, Kaka wa Sapoti, na kadiri tulivyosonga mbele ndivyo tulivyouona ukweli wa Qur'an. Hapo ndipo tukaamua kushirikisha ndugu zetu wa karibu na tukiwa na ushahidi wa mafanikio katika mabadiliko yetu ya kitabia miongoni mwetu. Hapo ndipo tulipoona kuwa Mafunzo haya ndiyo yanaweza kuwa muarobaini wa kutibu changamoto za maadili zinazokabili jamii yetu, hususan vijana ambao ndiyo nguvu kazi ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo za kimaadili zilizopo, ndipo tukaona kuwa tuna haja ya kufanya juhudi za makusudi za kuasisi mafunzo na masomo ya haya hapa Zanzibar, na alhamdulillah leo kwa baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu tunayazindua rasmi mafunzo haya nchini ya uwepo wako Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hakika leo ni siku adhimu mno, si kwa MPF tu bali hata kwa wananchi wa Zanzibar kiujumla. Tunamshukuru Allah na tunasema alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi ni suluhisho la changamoto za kimaadili na nidhamu kwa watoto, vijana na watu wazima katika familia na hata watendaji wengine katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla. Ushahidi wa haya unapatikana kwa wale tuliofanikiwa kupata mafunzo haya, ambapo ubora na ufanisi katika utendaji wetu wa kazi ukiongezeka kila leo. Hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuona kuwa anayo haja ya kuyapata masomo haya ili kuboresha, kurekebisha na kutunza silka njema za Kiislamu katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, MPF ina takriban miaka 10 sasa na mafanikio makubwa yamepatikana kupitia masomo haya, ambapo kwa upande wa Tanzania bara jumla ya wananchi 15,000 takriban kutoka maeneo ya Mtwara, Arusha, Lindi, Morogoro, Kiteto, Songea, Mafinga na maeneo mengine mengi wamepatiwa mafunzo haya. Aidha, vyuo vya MUM, EFA Center, Mzumbe University, mafunzo haya yamefika, ambapo wanufaikaji wa masomo haya walijumuisha walimu wa madrasa, walimu wa maskuli, wafanyakazi wa taasisi za serikali, wahadhiri wa vyuo vikuu, taasisi binafsi, makundi ya vijana baleghe, watoto wadogo, wazee na kina mama wa nyumbani. Kwa sasa taasisi imeamua kutoa baadhi ya wanafunzi wake kuwa ni viongozi, kuwatawanya katika maeneo mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Zanzibar, ambapo mpaka hii leo tunayazindua mafunzo haya, jumla ya wanafunzi 160 tayari wameshapatiwa mafunzo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi hapa visiwani Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumalizia risala yetu hii, kwa niaba ya MPF tunakuomba na kuiomba ofisi yako, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kutuunga mkono, lakini pia kutupa ushirikiano wa miongozo kila tutakapohitaji. Aidha, kwa niaba yako tunaomba kupewa utambulisho rasmi wa kufanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sambamba na kupatiwa na eneo la kutosha kuweka kituo cha kuendesha mafunzo haya, kwani kwa sasa tunafanyia shughuli zetu katika majengo ya kuazima ya Madrasa Hira iliyopo mtaa wa Kisimama Jongoo, wilaya ya Mjini Unguja. Allah alipe kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunapenda kukushukuru tena kwa mara ya pili kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwa ufunguzi wa masomo haya. Aidha, kwa niaba ya MPF naomba kutamka mbele yako kwa furaha isiyo kifani kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imetupa mashirikiano makubwa kuhakikisha kwamba uzinduzi huu unafanikiwa kwa mafanikio makubwa. Hivyo basi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na watendaji wake wote, hasa hasa katibu mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume kwa mapenzi makubwa aliyotuonesha na juhudi zao wanazozifanya katika kutumikia umma wa Kiislamu. Allah walipe kheri nyingi. Aidha, tunashukuru wageni wetu waalikwa nyote mliohudhuria kwa kuacha shughuli zenu mkaungana nasi leo hii. Tunawaombea kila la kheri na Allah awajazie baraka katika maisha yenu. Mwisho kabisa, tunamwomba Allah mtukufu awalipe kila la kheri na izidishie amani, utulivu nchi yetu, na wahifadhi viongozi wetu na atubariki katika kila aina ya neema ndani ya Tanzania kiujumla. Sisi ni nani jamaa? Mufti ni nani jamaa? Hera ni nani jamaa? Katibu ni nani jamaa? Dr. Mwinyi ni nani jamaa? Mama Samia ni nani jamaa? Kwa hiyo oho, Oho! Alhamdulillah, asanteni sana wadada na wakaka.
Aya, shukran ukhty Raya Kombo Omar kwa risala hiyo. Sasa nimkaribishe kaka wa support Sheikh Omar Othman Msuya kwa ajili ya maudhui ya sayansi ya malezi ya nafsi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Katibu Mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume, viongozi wote wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar mliopo, kiongozi mkuu katika katibu wa MPF. Tunafahamu pia kuna ujumbe kutoka wa viongozi wa serikali wengine wako hapa vile vile, tunatambua mpo. Ndugu wageni waalikwa, wana MPF, ndugu waumini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kueleza maudhui ya hafla yetu na malezi ya nafsi kwa ujumla, hali ya kuwa nafahamu kwamba waheshimiwa wana muda mfupi, wana jambo lingine linawasubiri muhimu la kitaifa na wangependa wawahi. Kwa hivyo mtaniwia radhi kama nitakwenda haraka haraka kwa ajili ya kuzingatia hilo. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa nisije nikapitikiwa na kutolea salamu kutoka kwa Daktari Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambapo juzi tulikuwa ofisini kwake na akasema tutakapokuja hafla hii tufikishe hizi salamu. Kwa sababu ya haraka nimehofia nizilete mwanzo hizi nisije nikapitikiwa. Na kule Dar es Salaam tayari Mufti wa Tanzania ameshazindua programu hii na sasa hivi ina role, inatembea katika madarasa zake zote kwa mujibu ya yale ambayo tulizungumza na viongozi wa ofisi ya Mufti. Ndugu rasmi, malezi ya nafsi, masomo yanaitwa sayansi za malezi ya nafsi. Malezi ya nafsi ni nini kwa kifupi? Malezi ya nafsi ni mchakato unaoitengeneza nafsi iweze kutimiza majukumu yake ya kiutendaji hapa duniani. Kwa nini sayansi? Kwa nini sayansi ya malezi ya nafsi? Ni kwa sababu bwanadamu anapokuja hapa duniani anakutana na mawimbi, bahari ya maumbile. Kuna mawimbi, maumbile, nature. Anakutana na dunia ilivyoumbwa na mengine, jua na manyota na kila kitu. Lakini pia anakutana na maumbile ya viumbe wanaoishi humo na wana maumbile yao, simba, nyoka na kadhalika. Halafu anakutana na maumbile yake mwenyewe alivyoumbwa. Sasa dini yetu ni dini ya maumbile, inatakiwa zingatie hayo katika kutekeleza wajibu. Lazima azingatie maumbile yake katika mchakato wa kupita katika haya maumbile mengine yote, na hiyo ndio sayansi. Wale wapotoshaji na waharibifu, Ibilisi ametengeneza nguvu kubwa sana kwa kutumia maumbile, sayansi, kuja kumbomoa huyu anatakiwa kuwa khalifa. Akambebesha mapombe, mabangi, madawa na hivi na kila kitu, mpaka akapata ladha upande huo, akaghafilika na kazi yake iliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama sisi hatutakwenda kuzingatia Qur'ani ambayo ni kitabu kinachozingatia maumbile, yani science, tukaenda tu kibubusa, yani hovyo hovyo, Hatutoweza kupenya, kwa sababu mwenzetu Ibilisi anapita katika mfumo huo wa maumbile. Yaani ukiangalia program ya TV fulani inatosha kubomoa ubongo wako ukapinda kabisa kwa kuangalia tu. Ndio tunasema hiyo ni sayansi ya kumbomoa binadamu. Mfano mmoja hapo ni kama huo. Kwa hivyo ndugu mgeni rasmi, tumeonyesha kwamba kwa kifupi hiyo ndio sayansi ya malezi ya nafsi. Sasa mchakato wenyewe muda hautoshi, lakini athari za masomo haya, athari kuu ni kuleta ufanisi katika utendaji wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ametumwa kazi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatarajii atekeleze ile kazi tu, hapana, aitekeleze kwa ufanisi, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mezani itakayopima waliotenda vema na waliowazidi wengine na waliozidi wengine kabisa. Kwa hiyo ufanisi ni jambo, na mashindano yote tunayoona haya kimataifa yanapima watu katika ufanisi. Aliyemfanisi zaidi ndiye atakayeshinda. Ufanisi nao umejengwa kwenye tabia, na tabia inasimamiwa na maumbile, yani science. Kuna mambo ukiyaendekeza yatabomoa tabia yako, utakwenda kombo. Kwa hiyo ili kurekebisha lazima ufuate science iliyo ya jinsi ulivyoumbwa ili haya mambo yaende vizuri. Ndiyo maana tunazungumzia habari ya sayansi ya malezi ya nafsi. Ndugu mgeni rasmi, Mufti wa Zanzibar, napenda pia katika nukta hii kueleza baadhi ya mafanikio. Utajuaje kwamba mtu huyu sasa athari ya masomo ameipata? Tunafahamu kwa kuona kwamba tunaona katika level ya mtu binafsi anakuwa na sifa tatu. Kwanza, anaweza kujisimamia yeye mwenyewe, tabia yake anaweza kujisimamia. Kisha anaweza kusimamia wengine na anakubali kusimamiwa. Hapa ndipo panapatikana umoja, utii na ushirikiano. Katika level ya watoto tumeona wale waliosoma masomo haya, watoto wamekuwa watiifu mno kwa wazazi, wakiwa wamekuwa watiifu mno kwa walimu wao katika ngazi zote. Tunaripotiwa hapa kwamba kule chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, vijana wetu, vijana waliotoka kwa wakaingia kambini kwa semina hizi wametokezea kule sasa. Anasoma degree mwaka wa tatu, lakini hapati tabu kusafisha vyoo vya msikiti, vyoo vya madrasa, kubebea watu mizigo, kuwasaidia na kadhalika. Huyu ni kijana wa chuo kikuu, jambo ambalo kijana wa kawaida ambaye hajapitia masomo haya inampa dhiki, anaona kama anabebeshwa mzigo mkubwa. Hii ndio athari katika level za vijana wetu. Katika level ya familia, ndugu rasmi, changamoto kubwa ya familia ni pamoja na ndoa. Alhamdulillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa msaada wake mkubwa, masomo haya yamesaidia wanandoa kukaa sawa, hata ndoa ambazo zina ziada ya mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Alhamdulillah, tumeshuhudia wakiwa pamoja na wakiweza kushirikiana kwa vizuri kabisa. Jambo hili Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar alishuhudia alipokuja kule kituoni yeye mwenyewe waliposimama. Na pia mimi nimekuja na wake zangu, naomba msimame na support hapo. Hiyo ni timu ya wake zangu, ni watatu. Mwenyezi Mungu hajajalia kuona wanne, lakini kwa hakika wako wananisapoti vizuri sana na wanashirikiana na wanautii ule ambao hawanipi dhiki katika moyo. Alhamdulillah, naomba mketi. Tunaamini kwamba kwa mfano huu dini yetu haitapata, hutaletewa kesi nyingi sana. Makadhi wetu watapata nafasi ya kufanya kazi nyingine kuliko kila siku kesi za ndoa, kesi za ndoa, kesi za ndoa, hali ya kuwa jamii na mambo mengi ya kushughulikiwa. Hilo tu likiondoka, basi mengi yatakuwa yameondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia upande wa taasisi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, taasisi Zimegundua kwamba majawabu yako katika malezi ya nafsi. Kwa hiyo wamekuja na tumeshirikiana nao vizuri sana. Vyuo vikuu MUM wamekuja kuomba program na inaendelea kule chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, na hali kadhalika kuna vijana wa vyuo vikuu hapa Zanzibar na wenyewe pia wamepitia haya masomo na mabadiliko tumeona ni makubwa kupitia kwa midomo ya wazazi wao na kupitia kwa midomo ya walimu wao. Na hapa baadhi yao wamekuja, muda ni mdogo, wangeshuhudia lakini muda ni mdogo. Nitaomba tu wasimame kama wapo, wasimame tuwaone. Wa vijana wa vyuo vikuu Zanzibar mliofika hapa wachache, naomba msimame, sogeni hapo kidogo, Mheshimiwa Mufti aweze kuwaona. Hao ni vijana ambao wako tayari. Ofisi yako Mheshimiwa Mufti uwatume kazi hawa vijana. Katibu mtendaji, hao vijana watume kazi, wako tayari. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, kwa hapa asante, naomba mrudi, muda wetu ni mdogo. Kwa hapa Zanzibar tayari kuna darasa la barobaro wa kike na wa kiume. Naomba msimame haraka haraka, Mheshimiwa Mufti awaone. Barobaro wa kiume wengi wako kambini kule Dar es Salaam, kile kituo cha malezi ya nafsi, wamekwenda kule, wako wanahudhuria semina kule hivi tunavyozungumza, mketi. Halafu kuna KZ4 girls na KZ4 boys, naomba msimame haraka haraka. Hawa timu ya wadogo wadogo hawa na wale pale wakaka, simameni. Hao Mheshimiwa Mufti wanaendelea naye masomo. Alhamdulillah, tunatarajia kwamba baadaye watakapotaka kuoa wakichagua huku hapatakuwa na tabu katika ndoa insha Allah. Naomba mketi vijana wetu. Wahadhiri wakina mama wa mama wako 30 wahadhiri, timu ya wahadhiri ambao wameshasoma Qur'ani, wameiva, sasa wanapigwa pasi na Mwenyezi Mungu katika malezi ya nafsi. Ndio wale pale, hawa ni wanafunzi wa ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mwenyeji wetu Sheikh Omar Abedi ambaye baadaye atakaribishwa naye, japo asalim tu, lakini sio mimi nitakayemkaribisha Mheshimiwa Mufti, baadaye atakaribisha. Kwa hivyo naomba mketi. Pia wapo wanadarasa wengine ambao ni wahudumu wa nyumbani, yani wake za viongozi mbalimbali, lakini wako majumbani. Naomba msimame wale wahudumu wake za majumbani ambao katika darasa ni wale pale wamewakilishwa, ndio hao hapo. Hawa ni wa hapa Zanzibar. Hawa ni wa hapa Zanzibar. Naomba mketi. Hiyo ni athari. Kwa hiyo tunatarajia huko majumbani kutokuwa amani inazidi kujengeka na kukaa vizuri zaidi, Mheshimiwa Mufti. Halafu kuna kundi la akina mama na akina kaka, lakini hawa sasa ni wanaitwa professionals, yani wale ambao wamesoma wakapata ngazi za degree na diploma na juu zaidi huko, na wenye hawa tunawachukua kwa ajili waweze kutumika vizuri zaidi katika maeneo. Naomba msimame kama mko hapo. Na hawa timu hii tunatarajia itakuja inshallah kupitia mikononi mwako, waje kituoni wapigwe pasi vizuri zaidi kupitia mfumo wa kambi. Tunaomba watu hawa kama hivi, badala ya kusigishana katika maamuzi, sasa wanajiunga kuelekea katika lengo moja. Ni hatari sana kwa msomi kugongana kichwa na msomi mwenzake, unatengeneza udhaifu mkubwa sana badala ya kuungana mkono na kusonga mbele. Naomba mketi. Kwa hiyo jumla wako 245 hapa Zanzibar, na hivi ndivyo tunavyolizungumzia jambo hili Mheshimiwa Mufti. Na pia masomo yamefika katika maeneo ya sekondari pamoja na madrasa. Kwa ajili ya muda tulikuwa nao, naomba sasa nirejeshe maiki kwa MC, hali ya kuwa tunaomba ushirikiano. Mufti, vijana wamesema naomba Mungu niite, nitakuja hima hima, nitume kwa watu wote, nitakwenda wima wima. Naamini kwamba Mheshimiwa Mufti sasa timu hii utaituma na tuletee watu wengine kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sasa tuweze kuipiga pasi. Tunakuletea watu waliokaa vizuri, unawatuma ambao hawataleta majungu katika jambo letu la kutengeneza umma wetu. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti, ni unafahamu wewe, na hasa kwa sababu ya nafasi yako na timu yako, mnajua kwamba kilio chetu Tanzania sasa hivi ni maadili. Mama Samia daktari wetu amezungumza sana habari hii. Kwa hiyo timu zirudi sasa zimsaidie Mama Samia rais wetu, daktari wetu huyu, katika kutengeneza maadili, kwa sababu nchi ambayo haina maadili haiongozeki na inakuwa mzigo kwa viongozi. Badala ya kupanga mipango, ukiweka taya barabarani anakuja mtu anaikwanyua. Ukiweka kituo cha daladala cha watu kuketi kwa jua usiku, anakuja anakata ni misumeno, wanabeba nondo zile. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya mapolisi itakwenda huko na majela yataongezwa, lakini hapatakuwa na tija yoyote. Lakini maadili yakikaa vizuri, basi amani inakaa na utulivu unapatikana. Kwa hivyo sisi tuko tayari kushirikiana kupitia kwenye mkono wa mufti, kiongozi wetu mufti, pamoja na uongozi wako mzima hapo Dr. Khalid na wengine, kwamba sasa mtutume kazi tujenge Zanzibar yetu na Tanzania kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti ni nani jamaa? Na Mwinyi ni nani jamaa?
Na mimi ni nani jamaa? Mimi mhudumu kweli. Asante Sheikh Othman, Sheikh Omar, kaka support. Na nimependa ile pointi kwamba vijana wa kike wanalelewa na vijana wa kiume wanalelewa, hawa wakioana familia inakuwa nzuri. Sasa mimi naomba ile gap moja iliyobakia kwako ya wanne, basi uje kuifanya Zanzibar, alau basi MPF uweze kuitumikia vizuri. Na nafikiri umenisikia kaka support. Na kina mama amecheka, maana yake wako radhi katika hilo. Katibu amemwambia kaka support ile nafasi ya nne iliyobakia aje kuifanyia Zanzibar ili majukumu yake yaende vizuri. Sasa nimkaribishe Ustadh Rajab Kondo Rashid, Amiri, ili aweze kutoa neno la shukurani na kukaribisha wewe katibu mtendaji uweze kusema machache na kumkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Zanzibar, Bi Abla Sultan, yupo hapa kuungana nasi katika hafla hii pamoja na viongozi wengine wa jumuiya hiyo. Karibu sana kutoa kalimatu shukri na kumtambulisha vile vile mwenyeji wa MPF Zanzibar. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naomba nitambue uwepo wa mgeni, ndugu yetu mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti Sheikh Saleh Omar Kaabi, vile vile Mheshimiwa Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Sheikh Khalid Mfaume, Amiri na kiongozi wa MPF Kaka Sapoti Sheikh Omar Abed, kiongozi wa madrasa ya Hira, viongozi waalikwa wa MPF mliopo, viongozi wa madrasa Hira mliopo, wageni waalikwa, wanafunzi wa madrasa ya sayansi ya malezi ya nafsi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa nafasi ambayo nimekaribishwa hapa, Ni kuja kutoa neno la shukurani. Shukurani ya kwanza kabisa tunapeleka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu Mlezi Azza wa Jalla kwa kuweza kutukusanya katika msikiti huu kutoka sehemu mbalimbali. Hapa tumetoka watu sehemu tofauti tofauti, wengine wametoka huko Dar es Salaam, wamevuka maji mpaka hapa, wamepata kupanda usafiri wa mabarabarani kuja hapa. Alikadhalika na sisi hivyo hivyo tulikuwepo hapa Zanzibar, tumetoka sehemu tofauti tofauti na mpaka muda huu tunaenda kukamilisha jambo hili. Kwa kweli hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ama shukrani ya pili napenda kuitoa kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Mufti Umar Saleh Umar Kab, ambaye tunajua kutokana na majukumu yake ya ulezi wa kazi tukufu ambaye kazi hiyo aliyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutokana na kutupenda vijana wake, ingawa na majukumu yake aliyokuwa nayo, basi ameona atumie muda huu wa kuweza kujumuika na sisi. Bila shaka majukumu yake ni mengi, hivyo hata muda si mrefu tunatambua kwamba ataelekea kwenda kukabiliana na majukumu mengine. Hivyo napenda kutoa fursa hii ya kukushukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mufti Sheikh Saleh Omar Kab kwa kuweza kutoa muda wako na kujumuika na sisi. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi majukumu yako, na baada ya kutoka hapa huko unapoenda tena pia Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha lengo hilo. Ama shukrani nyingine napenda kutoa kwa ofisi yako Mufti. Tunatambua kwamba umeweza kushirikiana na sisi MPF kuweza kufanikisha shughuli hii mpaka muda huu. Kwa kweli ni jitihada kubwa ambazo mmezitoa kwenye kufanikisha hili. Tunapenda kutoa tena asante sana ofisi ya Mufti kwa jambo hili mpaka sasa hivi linaendelea kutokana na jitihada zenu. Ama pia napenda kutoa shukrani kubwa na za dhati kwa wageni wote waalikwa ambao mmeweza kuhudhuria shughuli yetu hii. Tunatambua kuwa mna majukumu mengi ambayo yapo ya kuyafanya na muhimu, lakini mmeweza kuyaacha hayo na kuweza kushirikiana na sisi. Sisi kama MPF tunashukuru sana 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 kwa kuweza kushirikiana katika jambo hili. Ama shukrani ya mwisho napenda kuipeleka kwa ndugu yetu shekhe wetu Omar Abed, ambaye yeye ndio mlezi wa hapa Zanzibar Unguja wa kituo cha sayansi ya malezi ya nafsi. Sheikh Omar, naomba tafadhali usimame uwasalimie. Sheikh Omar Abed, mlezi yupo hapa? Naam. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Al-Mu'azzam Al-Jalil Mufti Mkuu wa Zanzibar na akhuna katibu mtendaji Al-Mukarram Sheikh Khalid bin Ali, kiongozi mkuu wa MPF Tanzania, kaka Support. Sijaweza vile vile kuwasahau madada zangu pale wa Madrasa Hira waliokuwa mbele yangu, lakini vile vile anayentizama mwalimu wetu mkufunzi Mama Raya, na simsahau ukhty hapa, dada yangu ukhty Amina, katika harakati zetu hizi za dini, na viongozi kwa ujumla nyote mliohudhuria hapa, mashekhe na wengineo. Nimepewa hapa jukumu dogo tu la kukusalimieni, na mimi natoa salamu zangu kwamba malezi ni jambo gumu mno, tena jambo gumu sana, na kila mmoja katika sisi anapenda kumuona mwanawe, mtoto wake, mjukuu wake yupo katika hali nzuri, yupo katika mwenendo wa sawa, na anachukia kumuona anafanya vitendo vya kuvuta bangi, ulevi na vinginevyo. Kwa ajili hiyo ndiyo maana ya MPF kwa makusudio ya lazima wakaanzisha darasa hili hapa kwetu Zanzibar kwa ajili ya kusaidiana kwa pamoja, tushirikiane katika utaratibu mzima wa malezi. Na kuombeni kwanza tushirikiane na MPF katika jambo hili, na karibuni sana. Na vile vile tunamwomba Mheshimiwa Mufti atusaidie kwa kiasi anavyoweza kwa nguvu zake katika jambo hili kulifanikisha, tukafika katika malengo tuliyokusudia. Baada ya hapo, nakukaribisheni sana katika masomo haya ya sayansi ya malezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Shukran sana Sheikh Omar Abeid, mlezi na kiongozi wa Madrasat Hira, kwa maneno mazuri. Baada ya maneno hayo machache ya Sheikh wetu Omar, napenda tuzingatie yale mazungumzo ambayo wametoka kuzungumza viongozi wetu, na pia tutege vizuri masikio yetu. Bado mlezi wetu Mheshimiwa Mufti huko mbele atakuja kuzungumza na sisi, kwa hiyo tujiandae kwa kutega vizuri masikio yetu. Muda huu napenda kumkaribisha katibu aje kuzungumza na sisi, kutusalimia kidogo. Karibu katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, viongozi wa MPF, wageni wetu wote waalikwa wa shughuli hii, wazee wangu na Ukhty Amina na mwenyekiti Bi Abla na waandishi wa habari na wote wale ambao pengine itakuwa nimesahau maneno ya wengine yanasemwa huko nje kuwa itifaki inazingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Viongozi hawa wa MPF wote kwa ujumla wanafahamu na wanajua ningekuwa na mengi sana ya kusema leo, lakini Nitatumia dakika zisizozidi 3 ili nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa hadhara hii ni yako na sote tupo hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Shughuli yetu hii ya leo ni ufunguzi wa darasa la elimu ya malezi na maadili ya sayansi ya nafsi. Malezi na maadili. Na hapa leo Mheshimiwa Mufti, tumeona makundi mbalimbali kwamba tayari kuna kazi imeshafanywa, imeanza kufanywa, na tunaona kwamba jambo hili ni jambo zuri na ni jambo jema. Na katika jambo ambalo limenifurahisha sana kumuona mwenyekiti Bwana Athumani Msuya, wake zake wote wako hapa watatu, ama kweli elimu ya nafsi imefanya kazi. Maana hii jambo si dogo hili. Hili ni jambo kubwa. Mama zetu watatu wote wako hapa, bila shaka kuna juhudi kubwa imefanyika, kubwa kabisa. Wengine hata kuwasiliana hawasiliani, kila mmoja hataki kumwona mwenziwe, lakini wote leo wako hapa pamoja msikitini. Asi jambo jema sana hili. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Tunaomba ni mkae inshallah. Akuzidishieni imani na mapenzi. Akuzidishieni imani na mapenzi katika jambo hili. Sasa Mheshimiwa Mufti Mkuu, jambo zuri lolote kawaida yake mara nyingi huwa nasema jambo zuri lolote kwanza hupongezwa, la pili huungwa mkono, la tatu huombewa dua. Sisi tunalipongeza jambo hili na tunaliunga mkono na tunaliombea dua liendelee jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ulimwengu wetu huu wa sasa na msukosuko uliokuwepo ulimwenguni katika kipindi hichi cha kulazimishwa watu wanaume kwa wanaume waoane, kuwe na mapenzi ya jinsia moja, na nchi zetu hizi tunaletewa mambo mengi. Masomo haya, malezi na maadili ni jambo muhimu sana kwa wakati wetu huu wa sasa, kwa sababu ulimwengu nao unajitahidi kuhakikisha kwamba tunaharibikiwa, na sisi lazima tuchukue juhudi kuona kwamba tunaziokoa nafsi zetu pamoja na watoto wetu pamoja na watu wetu. Tuwapongeze sana na tuwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Kwangu mimi ni moja tu basi. Waliomba Mheshimiwa Mufti, wenzetu hawa wanahitaji mashirikiano. Mimi niwahakikishie tunafanya kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Mufti, na sisi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti. Nikuhakikishieni tutakupeni mashirikiano ya kutosha katika shughuli yenu hii na katika mambo yenu haya yote mnayofanya hapa Zanzibar. Jambo hili litafanikiwa zaidi na zaidi, wala msiwe na wasiwasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili ni jema. Na viongozi ni kuombeni, mnapokuwa na shida yoyote, mnapokuwa mnakwama na jambo lolote, nitafuteni mimi, nitafuteni ili tukwamue mkwamo ambao umekwama. Muhimu kwamba mfanye shughuli zenu kwa uwazi zaidi na kwa wasaa zaidi. Isipokuwa niombe na nimalizie hizo dakika zangu tatu. Masomo haya ni muhimu sana kwa sababu wengi wanahitaji haya masomo, na inawezekana ikawa ni darasa letu ni dogo, lakini mahitaji ni makubwa. Sina hakika kama tunafanya hivyo. Kama inafanyika hivyo ni sawa, lakini kama haifanyiki hivyo tujaribu kufikiria. Hawa ambao tunawasomesha lazima tuwe na muda maalumu wa kuwasomesha, kama ni miezi 3, kama ni miezi 6, Kama ni mwaka ijulikane, muda ni huu ambao tunawasomesha, ili na wao watoke waingie wengine. Hii itatusaidia vizuri wakati tunawalea hawa toka ile utaratibu wa mwanzo, somo la kwanza. Hawezi akaja mtu mwingine akaunga katikati yale ya mwanzo kayakosa. Ili tuende vizuri, tunaanza nao mwanzo mpaka tumalize, kama ni miezi 3 au 6 kwa mujibu wa utaratibu mliojiwekea, halafu watoke waingie wengine. Hili tujitahidi kulisimamia vizuri, linaweza likatusaidia vizuri. Lakini kila anayejisikia tu kwamba leo kaamka na mimi naenda kujiunga MPF, na si kuna masomo MPF, kalala kesho anakwenda kujiunga, wakati kuna masomo ameyakosa huyu. Lazima tusimamie hii nidhamu, inaweza ikatusaidia vizuri. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako na sote tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza maelekezo yako na miongozo yako pamoja na nasaha zako. Falyatafadhal mashkuran wa majuran ghairu maamura.
Malezi ya sayansi ya nafsi, jambo ambalo kwamba ndilo linalotengeneza dunia, na dunia haiwezi kosa jambo hili, na ingekosa jambo hili basi dunia ingeharibika. Kwa hivyo tunakushukuruni sana viongozi wa MPF kwa kulifikiria jambo hili ambalo kwa muhimu sana na ambalo kwamba ni lazima liwepo ili litengeneze dunia. Katuhadithia Sheikh Omar madhumuni au sababu ya kuwa hii inakuwa inaleta mafunzo ya science katika nafsi ya mwanadamu. Na kweli namwambia Sheikh Omar, hii ndio dini, science ndio dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi alladhi fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, kwamba simamisha dhati yako uendeleze katika dini. Nini? Fitratullahi alladhi fatara an-nasa 'alayha, ambako maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoumba watu juu ya maumbile hayo. Kwa hivyo kuleta nafsi, kuleta masomo ya malezi ya science ambako ndio maumbile. Science ni maumbile, nature. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akasema, huwa alladhi anzala minas samai, huwa alladhi anzala minas samai maa fakharajna bihi thamarati kulli bihi thamarati fakharajna bihi thamarati wa min aljibali judadun bidhu wa humur mukhtalifun alwanuha wa gharabibi sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ulama min ibadihi ulama innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Akazitaja nature hapa, science, mambo mbalimbali, kama tuambie Sheikh Omar kwamba haya maumbile ya watu haya, maumbile Mwenyezi Mungu aliyoumba watu haya yamegawika sehemu mbalimbali. Katika aya kataja kwanza miti, mimea yote, akataja ardhi, ni aliyomo katika ardhi, mafuta, jambo gani, gesi na udongo na kila kitu na maji. Halafu akataja maumbile ya watu wanadamu, wa minan nas, alafu wadawab, na wanyama wote tena, alafu wal an'am, na wanyama tunafuga tunanufaika nao kwa kupata nyama zao na maziwa. Halafu akasema innama yakhsha Allaha min ulamai ulama, anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi katika waja wake ni wale ulama wenye kujua mambo haya ya maumbile. Kwa hivyo MPF tunashukuru sana kwa kutuletea njia za kujifunza mafunzo ya maumbile haya, tukafikia katika khashyatullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya haya wenzetu na wao ndio wanaoshika yakapotea watu haya haya.
Kuna watu wanapotoa watu na kuwapotosha watu katika mimea, katika maji na magesi na kila na ardhi, kwa wanadamu, wanyama waliobakia wote, wanyama tunawafuga hawa, wanawapotosha watu kutoka njia hizo, na watu wakawapotofwa kwa maumbile. Lakini sisi tukijua makusudio hasa aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa maumbile haya tutakuwa ni wenye kunufaika na kufaidi ile elimu Mwenyezi Mungu aliyotupa kuhusu maumbile haya. Kwa hivyo shukrani nyingi sana katika jumuiya hii au katika taasisi hii ya MPF. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, na hii ni rehema Mwenyezi Mungu tu kupeni ilhamu ya kuweza kuwa fanyeni watu kuwafunza watu elimu ya maumbile ya sayansi, elimu ya sayansi ya nafsi ya malezi. Kwa kweli maumbile kama alivyosema katibu kwamba watu wana katika maumbile ya wanadamu kama yale imetaja wa minan nas wa dawab, maumbile ya wanadamu haya, mna watu haya wamechukua kiupotofu kabisa, wanawafundisha mapenzi ya jinsia moja watu, wake kwa wake, waume kwa waume, wanawafundisha namna ya kumuasi Mwenyezi Mungu, wanafundisha namna ya kumuasi Mwenyezi, kumkanusha Mwenyezi Mungu katika maumbile haya haya, mpaka kufikia kusema kwamba Mungu hayuko. Lakini sisi tukiwafunza watu kwamba haya maumbile katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutokana na mafunzo haya tuongokewe na tumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo, itakuwa tumefanya jambo kubwa. Na kwa hivyo shukrani sana jumuiya hii ya MPF. Nafsi inahitaji kujua haya, kwa sababu wana hawa wanatumia nafsi zetu wakazifanya zikamwasi Mwenyezi Mungu, zikawa amara bisui. Kwa hivi kuzifanya hizi nafsi zikajua ukweli wa mambo, basi ni jihadi kubwa sana ambayo kuwa mmefanya watu wa jumuiya hii. Mwenyezi Mungu awajalie na kheri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba imekwisha sasa jihadi ndogo, yani baada ya kuwa Uislamu ushagomboa vile miji mbalimbali, ushakuwa na nguvu, ushakuwa imara, ikawa tena watu wanaishi vizuri. Mtume akasema imekwisha jihadi ndogo, iliyobaki jihadi kubwa. Wakamuuliza masahaba, imekwisha ndogo, imebaki kubwa, ni ipi kubwa ya Rasulullah? Akasema jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi. Na kweli jihadi ya nafsi ni jihadi kubwa sana. Jihadi ya nafsi ni jihadi ambayo kwamba imemlazimu kila mtu awe ndani ya nafsi, awe mujahid wa hilo. Na alhamdulillah MPF imekusanya mafunzo haya watoto wanaume na wanawake, watu wazima, vijana, watu wa rika zote, kuwapa mafunzo haya ya nafsi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah. Na wanawake ni mahodari sana katika kufuatilia, kutafuta wapi pana upungufu, wapi pana udhaifu, wapi patakapoongozwe, paelekezwe, nje au majumbani, nje au majumbani. Na ndio maana Ummi Musa alayhi salam, mamake Musa alayhi salam, yani alipozaliwa Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia mnyonyeshe, na ukiogopa mtie kwenye kisanduku, mtie ndani ya bahari, watamuokota watu wa Firaun.
na watamlea bila kuwa na habari wao. Sasa Nabii Musa na mama yake Nabii Musa akaona roho ngumu, mtoto anauma, so atakuja kumuua hapa, afanye uchunguzi, ampeleleze katika kumtafuti, kufanya utafiti yuko wapi Musa. Alimpeleka mwanamke, yani dada yake Musa. Hakumpeleka mwanamume, hakumpeleka Harun, alimpeleka ukhty Musa. Waqalat ukhtihi qusihi, mfuatilie, mwambia dada ndugu yake mwanamke, mfuatilie. Fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun, akamwona kwa mbali na wale wengine wote hawahisi kwamba anatufuatilia mtoto huyu na anataka kumuokoa na Mwenyezi Mungu anataka kumrejesha kwa mamake. Alikuwa ni kazi hiyo imefanywa na mwanamke. Ndio akasema kwamba almar'atu madrasatun, mwanamke ni madrasa. Ukimfunza mwanamke mmoja, allamta sha'ban makarim al-akhlaqi, ndio kama umewafunza taifa zima, umewafundisha tabia nzuri. Kwa hivyo shukrani sana kwa watu kama watu kuona wanapewa mafunzo, naamini kwamba matunda yataonekana kwa haraka inshallah. Kwa hivyo nafsi hii almuhimu itengenezwe, nafsi itengenezwe kwa akhlaqi mukhtalifa, akhlaqi za tabia nzuri. Ijue nafsi, ijue wajibu wake, ijue kwamba ina wajibu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuifundisha mafunzo ambayo kwa yameandaliwa katika darasa hii ambayo kwa mnapewa, iweze kujisimamia wenyewe, mtu ajisimamie mwenyewe na halafu amsimamie mwenzake, amtoe katika shimo la tabia mbaya, ampeleke kwa katika weupe na barabara ya tabia nzuri. Tukiwa na tabia hii, nafsi ikishajua tabia, ishakuwa na sayansi kama hii ya kimaumbile ya kijamii, basi itakuwa umma, yani itafikisha ujumbe kama nilivyosema kwa umma, vipenyo mbalimbali. Wanawake wataweza kufanya kazi nzuri zaidi na wanaume watafanya kazi nzuri zaidi masokoni na mwinginemo. Na hata viwanja vya mpira wanaume wanaweza kufanya kazi hiyo wakapata makarim akhlaqi, ikafika hadi ifike hadi kwamba ikiwa watu wanacheza mpira, mfika alasiri kipenga kilie, watu wache mpira wasali msikitini, wasali pale pale. Kwa kuwa nafsi ishajua kwamba huu mpira tukimaliza mpira wakati la haumo tena. Kwa hivi tabia nzuri, akhlaqi hizi ndiyo maumbile na ndiyo sayansi ambayo kwamba itajenga ulimwengu ukawa maisha kama maisha bora hapa duniani, na tuende kando njia ya kupatia maisha bora na mazuri huko akhera tunakokwenda. Nafsi ikijua haki yake, hadhi yake kwa elimu itakayopewa hii, itamheshimu mzazi wake alomzaa, itamheshimu jirani yake, itamheshimu kiongozi wake, itaheshimu taifa lake, na kwa hivyo itakuwa maisha ni mazuri kwa kupitia mafunzo ya elimu tutakayopata hapa katika taasisi hii ya MPF. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma tazal ummati bi khairi ma waqara saghiruhum kabirahum wa rahima kabiruhum saghirahum, hautaacha kuwa umati wangu katika kheri, yani utaendelea umati wangu kwa ndani ya kheri muda wa kwamba mdogo anamheshimu mkubwa, anajua wajibu wake, anamheshimu, anampokea, anamsaidia, na kwa mkubwa anamrehemu na kuonea huruma mdogo wake mdogo. Hapa nina mkubwa na mdogo, au ema mkubwa kwa umri au mkubwa wa cheo. Umma huu utakuendelea na kheri kubwa itakapokuwa mkubwa wa cheo anamhurumia mdogo wake kwa cheo, anamtafutia haki zake azipewe, hazikati, hamtilii fitina, na mdogo anatunza hadhi ya mkubwa. Yaani mdogo wa cheo wa kazi anamtunza heshima ya mkubwa wake na anamheshimu kama ipasavyo kumheshimu. Hapo itakuwa maisha yanakwenda vizuri, na Zanzibar yetu hii tutaishi maisha mazuri yanavyotakiwa tuishi Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyotaka. Na tunashukuru kwamba sasa hivi wapo wanafunzi kama tulivyoambiwa 160 wa kike na wa kiume, na kule bara wako 1500 wa kike na wa kiume katika mikoa ya Mtwara na wapi na wapi kama tulivyotajiwa. Kwa hivyo ni jambo zuri, tunataka muendelee na inshallah iwe kila mmoja wetu hapa yamguse na yamfike mafunzo ambayo kuwa mnazidi kuendelea kuyatoa hapa. Na kwa hivyo hapa sisi mlikuwa mnasaidia serikali na mnasaidia ofisi ya Mufti ambayo kwamba ina wajibu wa kusimamia mambo ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwamba wasaidizi wema sisi, na tumekubali mimi kwa ni mshauri wa taasisi hii.
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Alhamdulillah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, lillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, Allah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Asante. Na kwa kumalizia, na kutakieni kila la kheri, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee na shughuli yetu hii kwa kiwango ambacho tumekusudia kuifanya. Na leo asubuhi hii ni asubuhi mwema, naamini kwamba malaika kama unavyoona labda baridi ya AC hii, kuna buruda, kuna ubaridi wa mabawa ya malaika ambao kwa wanapepea na hatuwaoni. Kwa hivi kabla ya kusema nafunga, nasema kwamba nimezindua taasisi ya MPF, iendelee na ifanye kazi yake hapa Zanzibar kama ilivyokusudia kwanza, na aipe mafanikio Mwenyezi Mungu katika shughuli hii, na tufikie pahala kwamba kila mmoja imemgusa na inamfuata taasisi hii kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Lakini kujifunza katika maeneo ambayo tunaishi, kwa sababu elimu haitolewi darasani pekee, bali elimu hata katika maisha yetu ya kila siku tunaendelea kujifunza. Tunaambiwa tuwe mwenye kujifunza katika kila siku ya maisha yako. Hata kwetu sisi ambao wenye fani ya habari, unatakiwa kila siku lazima upate kitu kipya katika maisha yako. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza na kupitia maneno yenu ya hikma kama hayo, ndio yanaendelea kutujenga zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikini, akuzidishieni afya njema, muzidi kutuelimisha. Sasa tumkaribishe Sheikh Omar Khalfan ili atusomee dua ya khitam, na baada ya dua tutaomba tutulie hivyo hivyo, tumruhusu mgeni rasmi, ana shughuli nyingine ya kitaifa. Baadaye tutaendelea na ratiba kama ilivyopangwa. Sheikh Omar, tafadhali.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ma mada wa barik lana ma baqiya min umrina. Allahumma ij'alhu fi ta'atika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Afwan, wa kiume na upata kumbukumbu. Kwa hiyo ile timu, zile timu zetu tuharakishe, tupo nje ya muda, kumruhusu mgeni rasmi kuelekea katika ratiba nyingine. Kama tunaweza kuungana sote, timu ya Unguja, ya Zanzibar na bara